Sisi kama sehemu ya jamii tumeamua kufika katika eneo hili ili kuweza kusaidia makundi haya maalum, hasa kundi hili la watoto yatima. Na leo hii vitu ambavyo tunavifanya katika kituo hiki, kwanza kabisa tunafuturisha, tunaandaa iftari kwa ajili ya watoto wetu, lakini tupo nao hapa kusaidia kazi mbalimbali kama zile za usafi, kuwafanyia usafi, lakini kikubwa pia kutoa elimu. Elimu inahusiana na masuala ya usalama barabarani, lakini pia na elimu kuhusiana na makosa ya kijinai kwa watoto wetu hawa, lakini pia kusikiliza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo watoto wetu ili kuweza kuzitatua kwa kushirikiana na wadau wengine. Tunaelekea katika kipindi cha sikukuu Eid al-Fitr hivi karibuni, tumeona tuweze kuwaletea mahitaji mbalimbali ili waweze kujikimu, mahitaji yao yakiwemo vyakula na vitu mbalimbali vya matumizi ya kila siku. Lakini kama ilivyo kwetu sisi, katika kipindi cha sikukuu inapofika, tumekuwa na utamaduni wa kuwanunulia watoto wetu nguo mpya za sikukuu. Basi na sisi mtandao wa polisi wanawake tumeamua kuwanunulia watoto hawa nguo za sikukuu ili waweze kusherehekea vizuri sikukuu hii ya Idi.
Ya leo Ramadhani 29 ni siku ya kihistoria kwetu kwa sababu ni siku ambayo tumepata msaada kutoka jeshi la polisi na ni miongoni mwa shukrani tunazipeleka kwao na tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile. Lakini vile vile pamoja na msaada huu wamechukua initiative hii kuja kuwafuturisha vijana na kuwafurahisha vijana yatima. Sisi kama Umu Aisha Orphanage Center kwa niaba ya taasisi ya Ansari Muslim Youth Center tunalishukuru jeshi la polisi, lakini vile vile wadau ambao tuko nao jirani wamefurahia sana kuona kwamba jeshi limekuwa karibu tangu mwezi umeanza mpaka sasa hivi. Ulinzi na usalama na mambo mengine katika kituo hiki yameendeshwa vizuri, na hivi tunakaribia kumaliza Ramadhani tukiwa pamoja na jeshi la polisi. Tunashukuru sana na tunawakaribisha tena na karibuni.